Kama kuna hasara ni hasara ya mtu kuondoka duniani awe hana ujuzi na utambuzi wa kile kilichokuwa kizuri kabisa na kibora katika ulimwengu, ambao nini? At-tauhid. Tauhid bwana. Waulize wanaojua tauhid wanavyoishi na raha, raha kabisa. Moyo wako baridi kabisa. Mambo yako yote umemwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Likikupata la khairi wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Likikupata la kinyume na hivyo wafanya subra na kujua hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha yako yote yaenda kwa salama kabisa. Kuna watu waminyana mpaka tuko na jasho, kijasho cha mtu aona ati kuminyana minyana kwake ndo atapata. Enda mbio tu yamuona heshi, alafu alalamika tu, akiishi malalamishi tu. Kuna wengine asubuhi ashachukua gazeti yasoma, do tushaibiwa, MP fulani ameiba, hawa hizi kabisa. Wewe baba wewe, watakia nini fujo hilo? Taratibu bwana. Mara umpando na presha, mara ushikwa na sukari kwa ajili ya mambo ambayo hayakuhusu. Waqad qala Allah, si alisoma Kiingereza, yataka kusoma gazeti sasa onekane alisoma. Leta gazeti hapo, fanya. No, shaiba. Kwa nataka kujua tu. Anshikwa nini? Anshikwa na iba, sio mfanya nini? Na ndio wewe upate nini? Ani ataka kuonyesha watu na mimi nimesoma. Umesoma basi usoma dhiki. Si uchukue msahafu usome. Utapata habari nzuri pale za Allah subhanahu. Utatishiwa urudi nyuma katika yale maasi unayofanya. Utabashiriwa mambo ya khairi, moyo wako utafunguka raha kabisa. Wallahi jaribu uone ile raha utaipata katika moyo wako. وقد قال الله عز وجل عن الكفار يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. Hawa wanaojifanya waijua sana dunia, Allah sema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, wajua juu juu tu uhai wa dunia, wajua dhahiri yake, hata hawaujui pia uhai wa dunia. Wallahi hawaujui kikweli. Lau kama wangelikuwa wajua wangejua wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, ni starehe inaowaghuri wengi katika watu, wengi katika watu. Hii dunia haina adabu kabisa, waweza kwenda mbio ukaenda mbio ukaenda mbio, pale waona ndio wafika ndo wafa, huyo ankufa. Ah, kumbe sasa una kitu kumbe. Kuna mmoja amejenga nyumba Kisumu kule, jenga nyumba Eldoret, sio mmoja anaeleza. Almuhimu anajenga nyumba nzuri na nini, siku ile waenda kufungua nyumba yao ndio yuafa. Ashatoa mamilioni yote aliyotoa, kisha yuafa yomwatia nyumba mkewe na watoto, kisha mkewe aolewa na jamaa hata kufanya lolote, taratibu ingia na nyumba huyo. Dunia hiyo, dunia iko hivyo. Hakutoa tajiwe huyo, wallahi alazim. Dunia hiyo wallahi ajabu sana, watu waipigania sana, lakini wallahi lau kama watu wangekaa wakazingatia,